Wabarakatuh. As-su'al, swali, ma huwa al-arbauna wa ma al-gharadu minhu, ni nini 40 na ni nini makusudio kutokana na hiyo 40? Aljawab, jawabu, huwa almajmuu alqiraati wal adhkari wal adiyati allati tuqra'u ala almayit fi yawmin arbauna min mautihi wal gharadu minhu talabu almaghfirati min Allahi lahu wat-takhfifu anhu biihdai thawabiha ilayhi, wa yuqalu ba'da alqira'ati mathalan Allahumma balligh thawaba ma qara'naha hadiyatan ila abdika fulani bin fulani. Hiyo ni mkusanyiko wa visomo na dhikru na dua ambazo husomewa maiti katika siku ya 40 tangu siku ya kufa kwake, na makusudio kutokana na hiyo 40 ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kumsamehe marehemu na kuwafifishia adhabu na kutoa hidayah. Thawabu za visomo kwa marehemu husemwa baada ya kisomo. Kwa mfano: Ee Mola wetu wa haki, fikisha thawabu ya kile ambacho tumekisoma kiwe ni hidaya kwa mja wako fulani mtoto wa fulani. As-su'al, swali, walimadha summiya hadha almajmuu arbauna, ni kwa sababu gani umeitwa mkusanyiko huu 40? Aljawab, jawabu, summiya bidhalika liwuquihi yawma al-arbauna min al-mauti khalfan, wa hadha yusamma fi lugha majazan mursali min itlaqi al-mahalli wa iradati al-hali, wa huwa majmuu al-qiraati au min babi tasmiyati shay bismi zamani wuquihi. Umeitwa mkusanyiko huu 40 kwa kutoka kwake siku ya 40 tangu siku ya kufa kwa kawaida, na hili linaitwa katika lugha majaza mursali, nao ni kutoandikwa mahali nako ni zama za kutoka kwake kitendo, na kukusudia hali, nao ni mkusanyiko wa visomo au ni katika mlango wa kuitwa kitu kwa jina la zama za kutoka kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa mahha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada billahi minash shaitani rajim. Qala Allah ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kutenda wema. Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, na kuwapa wenye kutenda wema. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kutenda wema. Wa itai dhil qurba, na kuwapa wenye undugu. Wa yanha.
Fahshai wal munkar, na anakataza machafu na munkar, wal baghi, na dhulma. Munkar na kutenda wema, wa itai dhil qurba, na kuwapa wenye undugu, wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi, na anakataza machafu na munkar na dhulma. Munkar ni kila jambo baya. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anawaonyeni huenda nyinyi mkaonyeka. Hadhihi al-aya ta'tabiru qa'idatun jami'atun li jami'i al-awamiri wan-nawahi fi sharia. Aya hii sasa ina mazingatio ya kukusanya juu ya kutenda wema na kupata na maslahi. Haithu ya'muru Allahu fiha bikulli ma fihi salahu al-ibad, kwa namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Nitakurushia video yake kutumia kawaida. Hii simu akimaliza nitaichomoa, nitaweka simu yake hapo, itarekodia, akishamaliza nitakupigia.
kwa namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na anakataza Mwenyezi Mungu.
Subiri wamalize huko.
Wayahdharu min kulli ma fihi dararihim. Wa qala Allahu subhanahu
هذه الآية تعتبر قاعدة جامعة لجميع الأوامر والنواهي في الشريعة، حيث يأمر الله فيها بكل ما فيه صلاح العباد ويحذر من كل ما فيه. Aya hii, ndani ya aya hii, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, ndani ya aya hii tunapata mazingatio kwamba aya hii inakusanya kaida yenye kukusanya amri zote na makatazo katika sheria. Tumeona katika aya hii Allah anaamrisha kila jambo ambalo, maana kila jambo ambalo Allah ameliamrisha pana ndani yake, katika jambo hilo ambalo tumeamrishwa pana maslahi kwa waja. Mathalan, jambo ambalo Allah ametuamrisha na pana maslahi kwetu sisi katika swala zima la kutoa sadaka. Allah ametuamrisha kutoa sadaka, lakini ndani ya kutoa sadaka maslahi ambayo yanarudi kwetu sisi ni kwamba kwanza tunapata ulinzi wa ile mali yetu. Allah anailinda ile mali yetu, lakini pia anaizidisha mali yetu. Lakini pia ndani ya aya hii au tumeona kilichokuwa katika aya hii ni kwamba Allah ametuhadharisha au ametukataza, na jambo ambalo Allah ametukataza pana ndani yake madhara katika jambo hilo. Allah akajilinda asema zina yurithu lfaqara, zinaa inaleta ufakiri. Allah ametukataza, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa kila jambo ambalo Allah ametukataza nalo basi pana madhara kwetu sisi. Kama pombe, Allah ametukataza na madhara kwa pombe ni mengi. Kwa kila jambo ambalo Allah ametuamrisha nalo pana maslahi.
hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira mwenye radhi Mwenyezi Mungu amesema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna, kutokana na kitakachoingiza kwa wingi zaidi watu peponi. Qal taqwallahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia nzuri. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, na alimuuliza kutokana na kitakachoingiza kwa wingi zaidi watu motoni. Faqal, akasema alfamu, ni mdomo, walfarji, na tupu. Wa fi lhadithi al-ukhra, na katika hadithi nyingine, an Nawas bin Sam'ani radhiyallahu anhu qala, kutoka Nawas bin Sam'ani amwele radhi Mwenyezi Mungu amesema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, anil birri wal ithmi, kutokana na wema na dhambi. Faqala albirri husnul khuluq, akasema wema ni tabia nzuri, wal ithmi, na dhambi, ma haka fi nafsika, ni ile unayotia shaka katika nafsi yako, wakarihta an yattalia alaihi nnas, na Kutokezea juu yake watu. Na katika hadithi nyingine Mtume asema, tenda wema kwa mwema na tenda wema kwa mwovu. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal kamalu lillahi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.